Kutokea hapa Kusini Icon, mimi naitwa Bajis Junior. Huyu mwamba anaitwa Damian na leo katoka dinner date na mchumba wake na anataka kumkisi mikono, ila tunaona anabadilika na kuwa kama zombi hivi, na mapaparazi wanaanza kurekodi video, ila walinzi wanawakataza wasirekodi, ila kuna mwamba karekodi na kuficha simu yake, huku wenzake wanapokonywa simu na video zote zinafutwa na wanaambiwa wote watoke nje. Sasa mapema asubuhi Damian yupo jobu na sekretari anakuja na kumpatia mafaili ya saini, ila anashika simu na kushtuka kumwona bosi anaongea kwa sauti. Hadi Damian anauliza vipi kwema, anamjibu ndiyo, hakuna kitu, na anatoka nje na kuonesha walinzi wake Damian clip inayosambaa mtandaoni, na walinzi wanampokonya simu, anaomba wampatie simu yake ila hawataki, huku anasema itakuwa jana kuna mpuuzi mmoja akufuta video. Damian anakuja na kuuliza vipi, watu wote wakakaa kimya pale. Sasa upande wa pili, babake na Damian anampigia simu mtu na kumuomba afanye kila liwezekanalo kushusha video ya kijana wake iliyotumwa mtandaoni, afanye haraka, na mtu aliyepandisha anamfahamu, anatuma taarifa zake ashughulikiwe mara moja. Mamake na Damian pia analalamika kwa nini watu wake hawawezi kumlinda mtoto wake, na anashangaa kizazi cha sasa hivi kipoje, maana kwao wao kila kitu ni content tu ili waposti kwenye akaunti zao, yaani wanamwacha mtu anakufa, wao wapo busy kurekodi content. Mke wangu, nimeongea na mamlaka husika, hivyo video zitashushwa tu, kuwa mtulivu. Mimi nampigania mtoto wangu wa pekee, mume wangu. Huyu mama anaitwa Auntie Felicia, ni msaidizi wa kazi kwa babake na Damian, na anashangaa kuulizwa nini kimetokea. Unajifanya hujui au umesahau? Ndipo Auntie Felicia anasimulia mkasa uliotokea jana. Damian jini lake lilimuanza na yeye akaja kumsaidia, ndipo Damian akamng'ata mkono na walinzi wakaja kumtoa na daktari akaja kumchoma sindano ya usingizi. Ndio maana Felicia anamuogopa kumsogelea tena Damian. Damian anarudi nyumbani, anakutana na warembo wanne ndani kwao, na mama yake anakuja na kuwatambulisha kwake kwa hao wote ni mademu zake, wamekuja kuenjoy nawe, hivyo kazi kwake tu. Mama, umefanya nini hiki? Umeniletea wanawake wote kweli? Tena sijawapenda mimi. Hebu tulia huko, utaelewa tu Damian. Usiku wanapata msosi huku anapiga piga soga, mara vikaanza tena pale. Warembo wanajadiliana, hiki nini jamani kimetokea? Inabidi tusepe. Na mamake Damian anakuja na kuwapiga biti, kila kilichotokea ndani kibaki humu humu, na anawapa ofa ya kwenda Ulaya na kila mtu atapewa dola milioni 15 kwa kila mtu kama endapo atakaa kimya. Sasa na huku Damian akili zake zimerudi na anataka kufunguliwa kamba, anaita watu ila kimya, anamuita Auntie Felicia aje, lakini wapi, hakuna mtu anayekuja. Kuna bibi anakuja na kutaka kuonana na Mr. and Mrs. Dapo, na mlinzi anampatia hela atoke, ila bibi anasisitiza ni jambo la muhimu kuhusu Damian, na ndipo bibi anawaambia ili mtoto wenu apone anatakiwa kupata mchumba sahihi, na Rachel anauliza tutamjuaje huyo mchumba sahihi, na bibi kizee anaondoka bila kutoa majibu. Sasa huyu anaitwa Nancy, ametoka kijijini na kuja Lagos kwa anti yake Felicia, na anampigia simu anti, ila mida hii yupo job, na Felicia anashangaa mbona kaja bila taarifa na mchumba wake yupo wapi? Anamwambia atakuja siku za karibuni tu. Sasa baadaye Auntie Felicia akarudi na kumpatia msosi Nancy, huku anamuuliza amekuja kufanya nini. Nimekuja kutafuta kazi, maana kule maisha magumu sana. Sasa Damian yupo na mteja wake, wanataka kusaini mkataba, na ghafla binivu vimeanza tena bana. Babake na Damian anamwambia mkewe kutokana na jambo lililotokea leo, Damian akae kando na kampuni, maana kachafua hadhi ya kampuni na wamepoteza dili nono sana kutokana na matatizo yake. Ila mama anasema hii sio njia bora ya kumsaidia mtoto, tutafute solution tu. Sasa Auntie Felicia leo kaamka na homa, hivyo Nancy anamhudumia na Madam Rachel anapiga simu na kumuuliza mbona mpaka sasa hivi hajafika kazini, imekuwaje? Auntie Felicia anasema anaumwa leo, hatuweza kufika kazini. Ila Madam Rachel hataki kuelewa, anasema bora angekosa siku nyingine na sio leo, ila atakuja mwanangu unireplace mimi. Na Nancy anashangaa anatakiwa kwenda wapi huko, na Auntie anampangilia, na Nancy anaenda nyumbani kwa kina Damian, anajitambulisha na kufunguliwa geti. Anafika ndani anapokelewa na sauti kubwa ya kutisha, ila mamake Damian anamkalisha maana yeye kashazoea. Nancy anazidi kuogopa tu. Baada ya muda babake Damian akamwambia mkewe ampigie simu daktari, ila simu ya daktari haipokelewi. Hivyo Nancy akasema nipeni funguo nikamuone huyo mtu ndani. Wakampa funguo huku wakiwa na wasiwasi sana asije Damian akamdhuru Nancy. Ila Damian alipomuona Nancy akatulia kabisa. Akapewa chakula na mamake Damian na kumlisha hadi mamake Damian akashangaa na kutoka nje. Nancy alipomaliza, mamake Damian akamuita pale na kumuuliza na kazi gani hapa Lagos. Ah, mimi nipo hapa kutafuta kazi. Basi njoo ukae na mtoto wetu, tutakulipa naira 500,000 kama utakubali. Nancy akasema hebu nifikirie kwanza. Na aliporudi home akamwambia shangazi yake kapata kazi, ila akamwambia usikubali, yule mtoto wao ni zombi, sijui vampire, hivyo usikubali, utapata kazi nyingine tu. Tena pale walikuja watu wengi kumwombea yule mtoto, mwisho akala hela na kusepa. Alikuja pasta mmoja akamwagia maji ya upako, ila wapi, akaitwa mganga akasema anataka kafara, hivyo apewe milioni 1 akanunue vifaa, ila hakuna nafuu yoyote ile iliyopatikana. Sasa anti kaja kazini na Damian anamwambia fanye juu chini, Nancy atampatia mshahara mara mbili yake ya milioni 1. Anti akawa hana usemi pale, akampigia simu Nancy asiende kutafuta kazi, aje huku kwenye mshahara mnono. Damian anakula, mara zikaanza tena bana. Na Nancy alipofika tu akatulia, huku anti yake anamsia asimsogelee. Mwisho akamwambia vuta pumzi, haya pumua, vuta pumzi, haya pumua. Mwisho akaenda juu ili Damian akapumzike baada ya uwepo wa Nancy. Basi Damian akawa yupo fiti muda mwingi, wakawa wapo pamoja wanacheza drafti huku wakiwa wana furaha. Siku nyingine wanatoka nje kufanya mazoezi wakiwa pamoja, na Nancy alivyochoka akambeba mgongoni. Sasa mida usiku akiwa mezani, Damian anasimulia tokea aliposherehekea siku ya kuzaliwa miaka 25 akiwa na rafiki zake, ndipo alio ilipoanza alipokuwa klabu. Akawa anasikia sauti kali sana masikioni na kuwa na nguvu, ila hajui chanzo ni nini. Ila tokea hapo maisha yake yakawa hivyo hadi leo. Na Damian akamuuliza, vipi, unaniogopa? Nancy anamjibu, naona kama tulishafahamiana muda mwingi, hivyo siogopi kitu. Damian akafurahi sana na kupewa kumbato zito sana, na wakiwa wamelewa wakapelekana chumbani, na palipokucha mamake Damian anaingia kwa rumu, anashangaa kuwakuta wote wakiwa wamelala pamoja na kuwauliza nini kinaendelea, na akaondoka pale. Upande wa pili, anti anamlaumu Nancy kwa kumsaliti mchumba wake Mike, tena hata kabla ya mshahara wake wa kwanza hajapokea. Yaani umemvunja moyo. Damian anawasimulia wazazi wake ni pombe tu zilizofanya hivyo, hakuna kingine. Ila baba yake anamwambia umelalaje na dada wa kazi, umetuaibisha. Na Nancy akaondoka na kurudi kwake. Nancy akampigia simu mchumba wake Mike na kumwambia ukweli, amemsaliti kwa kulala na mtu. Mike aliposikia hivyo akamwambia, nilijua tu ulivyotaka kwenda Lagos na kuniacha mimi huku, kumbe una mtu wako. Hivi futa namba yangu na sahau kabisa kama uliwahi kuwa na mtu anaitwa Mike maishani mwako. Damian anampigia simu Nancy lakini ameblokiwa bwana, na mapema asubuhi anamuomba anwani Auntie Felicia ya nyumbani kwake akaongee naye, na alipopewa akaenda, ila alipofika huko Nancy akamwambia hataki kumuona tena, maana amemsaliti mchumba wake, hivyo kila mtu abaki na maisha yake na asije tena maishani mwake. Babake Damian kaota ndoto na kutokewa na yule bibi, akamwambia mtoto wako kapata mchumba sahihi, hivyo mwache aishi, na akapotea. Anashtuka, anapewa taarifa Damian kajifungia ndani, hataki kutoka nje. Akasema mpigeni Nancy aje. Yaani kwa maneno uliyomtolea juzi, leo aje hapa tena kweli? Basi Auntie Felicia akampigia simu na Damian akawa anasema hali yangu iliendelea kuwa mbaya baada ya Nancy kuondoka, na alikataa kuongea na mimi hata kuja kuniona. Mama yangu alivurugwa na kumlaumu baba yangu kwa kuwa yeye ni chanzo, ila baada ya baba kuota ndoto na kumuona yule bibi kizee, kila kitu kilibadilika. Akakubaliana na mama ya kuwa Nancy ndio mtu pekee aliyebaki kwa ajili ya future ya maisha yangu. Nancy alirudi, nikazaliwa tena na kupanga upya future, na nakuhakikishia wewe ilikuwa nzuri sana. Huo ndio unakuwa mwisho wa mzigo huu. Nikushukuru sana sana wewe ndugu yangu ambaye umetazama recap hii tangu tulipoanza mpaka hapa ambapo tunafikia ukomo wake. Nikukumbushe tu kuwa mwisho wa recap hii ndio mwanzo wa mzigo mwingine mzuri mno.
Nikuombe ndugu uendelee kushare kazi zangu kwa kadri unavyoweza ili watu wengi zaidi waweze kuenjoy. Ni mimi ndugu yako hapa Majis Junior. Asante na pamoja sana. Ciao.